CCM oye! Kazi na utu. Kamwene. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ngazi zote taifa mpaka hapa tulipo, waheshimiwa wagombea wetu wabunge wateule, lakini na madiwani wateule, viongozi wetu wa dini, wazee wa Njombe pamoja na machifu wenzangu, ndugu wanahabari, ndugu vikundi, ndugu wana Njombe, vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa, na ndugu wananchi, CCM oye! Ndugu zangu, ndugu wana Njombe, ndugu wana Njombe, kwanza mniruhusu nami nimshukuru Mungu kwa kunirudisha tena Njombe na kuja kuonana nanyi. Bado ninakumbuka ziara niliyoifanya mkoani hapa mwezi wa 8 mwaka 2022. Mlinipokea vizuri sana, na leo pia nimeshuhudia upendo na ukarimu wenu mkubwa. Asanteni sana wana Njombe. Wana Njombe, nimehemewa, sina la kusema. Nilipokuwa naingia kuna watu wengi sana huko nje, lakini nimeingia huku ndani watu wamefurika. Na sio tu kwamba uwanja umejaa, hapana. Uwanja una bashasha, una vibe mwanzo mpaka mwisho. Wana Njombe, asanteni sana. Lakini katika hatua nyingine nimshukuru sana sana, nimshukuru Chifu Mkongwa kwa maneno yake aliyotuambia, kwa pongezi zake alizozitoa na ahadi zake kama chifu kwa niaba ya machifu wenzangu walizonipa. Nashukuru sana. Ndugu zangu, maendeleo ya Njombe sio suala la kusimuliwa, kwani tumeyashuhudia. Njombe niliyoiona mwaka 22 sio niliyoiona leo, tumeyashuhudia. Sasa baada ya kusikia mambo yote yaliyoelezwa na wabunge hapa, lakini na mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mimi labda nigusie machache ya ujumla jumla kimkoa. Nakumbuka nilifika hapa kuzindua hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, hospitali kubwa inayotoa huduma za kisasa kabisa, na ndio maana nikasema mengine nimeyashuhudia. Vile vile tumefanya maboresho hospitali 7 za wilaya. Tuliongeza vituo vya afya 13, na kati ya hivyo 21 sasa vinatoa huduma, na watu wa mawilayani huko hawalazimiki tena kuja mjini au mikoa mingine kwenda kutafuta huduma. Lakini kama ilivyosemwa hapa, tuliahidi kuleta tawi la chuo cha UDOM. Sasa niwapongeze wana Njombe kwa kupata tawi hili. Ujenzi unaendelea na kitakapokamilika pamoja na taaluma nyingine zitakazosomeshwa, chuo kitakuwa na mafundisho ya ufugaji, kilimo, mawasiliano na teknolojia. Tumeweka hayo ili kuhakikisha vijana wetu wanapata maarifa na ujuzi wa kuyamudu mazingira yao ili waweze kuchangia kikamilifu kwenye mageuzi ya kiuchumi kwenye mkoa huu. Vile vile kwa upande wa elimu tumeongeza shule za msingi 62 na sekondari 48 kimkoa, ikiwemo shule ya sekondari ya sayansi ya wasichana ambayo ipo ndani ya mkoa huu. Ninakumbuka Nilifungua pia barabara ya Njombe Makete nilipofanya ziara mwezi wa 8 22 yenye urefu wa kilomita 107.4 ambayo imezidi kufungua mkoa huu kiuchumi. Aidha, niliahidi tutajenga barabara ya Makete Mbeya na ujenzi huu ulishaanza kwa kipande cha Isyonje Kikondo Kitulo ambazo ni kilomita 36.3. Niwaahidi ujenzi utaendelea, barabara itakamilika. Vile vile tumekamilisha barabara ya Njombe Moronga kilomita 53 karibu 54, maana ni 53.9 kwa shilingi bilioni 136. Kwa ujumla tumeongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 274 mwaka 2020 na sasa ni 468 ndani ya mkoa huu wa Njombe. Pamoja na hayo, nafahamu kuwa kiu kubwa ya wananjombe ni barabara, na kila mbunge aliyesimama hapa ametaja barabara. Sasa niseme, mkitupa ridhaa, tutaendeleza ujenzi na kukamilisha barabara zifuatazo. Moja ni barabara ya Itoni Ludewa Manda, sehemu ya kwanza Itoni Lusitu kilomita 50 kwa kiwango cha zege la saruji. Lakini pili, barabara ya Makete hadi Isonje Mbeya kilomita 96.2, sehemu ya Kitulo Iniho kilomita 36.3 kiwango cha lami. Barabara ya Kibena Lupembe Madeke kilomita 126, lakini tutaanza na Kibena Kidegembye kilomita 42 kwa kiwango cha lami. Na wale wenye madai ya fidia niwahakikishie kuwa fidia zote zinazodaiwa zitalipwa kwa mujibu wa tathmini zitakazofanyika. Wakati ule nilipofanya ziara, wana Makete waliomba hifadhi ya Kitulo itangazwe na kuendelezwa. Sasa pamoja nami hapa nina waziri wa utalii ambaye ni Pindi Chana kutoka Njombe. Hatua zilizochukuliwa na wizara yake, wamejumuisha Kitulo pamoja na Kipengere Mpanga na mpango wa kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo zimo kwenye mpango wa kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania, mpango utakaovitangaza zaidi vituo hivi na kuvutia watalii wengi zaidi. Kwa upande wa umeme, tumejielekeza zaidi kwenye kusogeza miundombinu karibu na makazi ya wananchi, hatua iliyochangia ongezeko la kaya zilizounganishwa na umeme kutoka 45,401 mwaka 2020 hadi kaya 123,179 mwaka huu 2025, na kazi inaendelea. Tunapokwenda mbele, kitupa ridhaa, tutahakikisha tunafikisha umeme kwenye vitongoji vyote, na hii ndiyo ahadi yetu kwa Watanzania wote. Hapa Njombe pia tunatekeleza mradi wa umeme wa Mto Ruhuji ambao utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 358. Aidha, tutahakikisha wananchi wote wanaodai fidia kwa mradi ule wanalipwa fidia zao. Kwenye viwanda, kwa upande wa viwanda tumefanya kazi kiasi. Tumeongeza idadi ya viwanda vikubwa kutoka 8 hadi 17. Na tunapoendelea tutaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu. Na kama mnakumbuka, nilipozindua kampeni na maeneo mbalimbali nimesema kuna suala la kongani za viwanda kila wilaya, na kwa Njombe tunakuja na kongani hizo. Kwa upande wa kilimo, tuliimarisha upatikanaji wa mbolea ya ruzuku nchini kote, na katika mkoa huu ruzuku imeongezeka au mbolea imeongezeka kutoka tani 57,950 mwaka 2020 hadi tani 97,585, ambapo idadi ya wakulima nao Wanaotumia mbolea iliongezeka kutoka wakulima 95,220 hadi 136,526. Vile vile upatikanaji wa mbegu umeongezeka kutoka tani milioni 5.9 hadi tani milioni 9.5. Ni kusema kwamba tumetoka tani milioni 6 hadi tani milioni 10 sasa hivi. Hapa nataka niseme jambo moja. Kuna manunguniko madogo madogo hasa kwa vijana kwenye upatikanaji wa vocha za pembejeo za ruzuku. Naomba niwahimize vijana muende mkajisajili kwa wingi ili tuweze kuwapatia pembejeo za ruzuku, yaani vocha za ruzuku. Ndugu zangu, nawashukuru vijana, nawashukuru. Ndugu zangu, niwaahidi pia kwamba tutaongeza jitihada za kuvutia uwekezaji katika viwanda vya chai na parachichi. Na hapa nina maneno kidogo. Hapa nina maneno kidogo. Nimemsikia mbunge wa Lupembe lakini pia mbunge wa Njombe wakizungumzia masuala ya chai. Nataka niseme kwamba mwekezaji huyu wa mashamba na viwanda vya chai ambaye ni DL kutoka Kenya, katikati hapa mradi nadhani ulimshinda. Tunachofanya au tulichofanya, tumejitahidi kumwekea mazingira mazuri apate fedha za kulipa madeni yake na kufufua kiwanda. Na hivi ninavyozungumza leo, wakulima wa chai wameanza kulipwa na DL. Wameanza kulipwa. Lakini niwaeleze kwamba wafanyakazi nao pia watalipwa madeni yote ya mishahara pamoja na yale madeni yao ya NSSF, yote yatakwenda kulipwa. Zaidi ni kwamba kiwanda kile cha Lupondo na Ikanga vitawekewa mashine mpya ili kuanza kuzalisha chai aina ya Orthodox. Tayari mipango iko njiani. Kwa hiyo kwenye zao la chai kama alivyoomba mbunge wa Lupembe, zao tunakwenda kulifufua na tunakwenda kuinua uchumi wa zao la chai. Kwa upande wa parachichi, kama mnavyojua biashara ni kubwa duniani, nchi nyingi zinazalisha. Sasa tulichokigundua ni kwamba parachichi zetu zinashuka bei nchi nyingi zinapozalisha na kuvamia soko la dunia. Tulichokifanya ni nini? Tumeamua kujenga vituo 50 vya kukusanyia na kuhifadhi parachichi ambavyo vitakuwa na mitambo ya baridi ya kuhifadhia parachichi. Tutahakikisha parachichi yetu inakaa pale kwa miezi 3 kusubiri soko lipande bei. Kwa upande wa parachichi nako hatua tunachukua. Lakini zaidi ya hapo, ruzuku kwa upande wa zao la parachichi iko pale pale kwenye mbolea ile ya organic, lakini pia kwenye dawa ya kupulizia ruzuku iko pale pale na karibu vitagawiwa. Zaidi ya hapo, tumeajiri wagani maalum kwa zao la parachichi, maafisa ugani maalum kwa zao la parachichi. Lakini vile vile serikali inajipanga kugawa miche bure milioni 1 ambayo imetugharimu kama shilingi bilioni 2. Kwa hiyo hayo ni kwa upande kwa mazao hayo mawili. Swala la maji limeelezwa vizuri sana. Nia yetu ni ile ile, kumtua mama ndoo kichwani, na tunakoendelea mbele tunakwenda kumaliza miradi yote ili watu wote wapate maji safi na salama.
Suala la uwanja wa ndege limeelezwa vizuri. Tutajenga uwanja mpya wa ndege, na katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege ndiko tutakakoweka haya maeneo ya hifadhi ya parachichi, ili zikiwa tayari zinachukuliwa tu na kuruka. Niseme tena, mkoa huu una miradi mikubwa ya Liganga na Mchuchuma, imeelezwa vizuri hapa. Ni wataarifu kwamba tuko katika hatua za mwisho na mwekezaji mpya wa mradi ule, na tutakapomaliza uchaguzi tukishatulia, mwekezaji ataanza kazi ili vijana wetu wapate ajira katika mradi ule. Ninapomalizia ndugu zangu, nataka niungane na mwenyekiti wa mkoa kakangu Deo Sanga. Niungane naye katika suala la kuvunja makundi na nimpongeze kwa jambo hili. Niwaombe sana wagombea wote waliofanikiwa na wale ambao hawakufanikiwa, tuvunje makundi, turudi tuwe chama kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu kubwa. Niungane sana na kakangu Deo. Mwisho kabisa niombe kura. Madiwani wanajipanga hapo, wako na ilani zao mikononi. Wabunge nitawakabidhi ilani hapa, na mwisho nitaomba kura. Nawaomba waheshimiwa wabunge.
Waheshimiwa wabunge, karibuni muweze kukabidhiwa ilani, mjipange mstari ili kila mgombea wa ubunge wa jimbo na viti maalum wapate ilani. Waheshimiwa madiwani, mkipata ilani mnazinyoosha juu, wananchi waone ilani zenu, mkataba wao na wao na wenu wa kwenda kutekeleza majukumu hayo. Wapiga picha, tupate picha wakati ilani zinatolewa, picha nzuri za kumbukumbu ambazo zitatumika katika matukio mbalimbali. CCM oye! Toti, karibuni kumsindikiza mwenyekiti wakati anaendelea na ugawaji wa ilani. Weka bendera juu, bendera juu.
Njombe oye! CCM oye!
Toti,
Wana Njombe, tunaomba kura zenu. Mimi mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wabunge wetu wa majimbo yenu, lakini na madiwani wetu, tunaomba kura zenu. Kubwa zaidi ndugu zangu, kubwa zaidi, kama tunavyojitokeza kwenye viwanja hivi, tukajitokeze tarehe 29 ili tukaingize kura kwenye sanduku. Asanteni sana na Mungu awabariki. CCM oye! Asanteni sana.
wana Njombe, bendera na mikono juu. Toti, tumsindikize mgombea urais. Karibuni. Yes.